Nashukuru ushirikiano hasa katika nchi yetu ya Tanzania, ushirikiano yani wa serikali na dini mbalimbali, kwamba wote tunafanya kazi pamoja. Wengine sisi mambo ya kiroho na serikali mambo ya kutulinda kama hivi ulinzi na usalama na kadhalika. Na tunamshukuru kuanzia baba wa taifa na marais wote waliofuata kutuunganisha kuwa kitu kimoja, kuwa hasa Watanzania wanaopendana na wanaoshikamana na kusaidiana, kwamba dini tunasaidia, kanisa tunasaidia, taifa na serikali katika mambo ya maendeleo kama utoaji wa elimu, afya na maendeleo ya jamii na kujenga nidhamu na maadili. Lakini na serikali bila kutulinda, bila kutusapoti kuwa pamoja nasi, tusingeweza kuwa kitu kimoja tukaleta maendeleo. Kwa hiyo kuna mwingiliano mzuri sana kati ya serikali na dini, na wote tunaungana bila kujali dini yoyote, wote tunakuwa kitu kimoja, kwa sababu Mungu ni yule yule mmoja. Hata kama tunatofautiana rangi au vimo au makabila, lakini wote ni kitu hiki kimoja. Kikubwa ni upendo, kama alivyotuwekea baba wa taifa kwamba uhuru na umoja, kwamba amani. Tunaimba ule wimbo wa taifa unazungumza Mungu aibariki Afrika, aibariki Tanzania, wote tuwe na uhuru na umoja, tushikamane. Tunashukuru na rais wetu nani, Mama Samia. Nilikuwa natafuta siku moja maana ya neno Samia, neno la Kiarabu manake mwanamke hodari, mwanamke shupavu, mwanamke mwenye baraka. Kwa hiyo basi tunashukuru na wao, tukiona tunaona baraka za mwanamke anayeitwa Samia Kiarabu, maana yake mwanamke hodari na shujaa. Basi waendelee ule ushujaa kulibeba ili taifa la Tanzania.